Round the Dr. Boni Khalwale Red Committee. That was a job well done. On one of the days that we are doing investigations, I was with you here. You sat until I think past 1 in the night. That is a lot of commitment. We are proud that we gave you that opportunity, and we have the lessons. And even your own leadership, that was very good. Number two, I also want to congratulate Governor Kawira that you have gotten an opportunity to go back to Meru. My only word would be that you go and serve the people of Meru. They voted for you overwhelmingly, overwhelmingly, 200,000, over 200,000 votes is quite a huge number. So I wish you well as you serve the people of Meru. Number three is that now that you are through with the legal challenge that was ahead of you, what remains is the political challenge. I would want to ask you and beseech the man on my left, the senator for Meru, that you provide leadership. You'd be doing a great disservice to the people of Meru if you'd spend the next 2, 3, 4, 5 months on a push and pull. I also want to ask our county assemblies that do not fear bringing impeachment and motions and the petitions to the Senate. Bring them and we shall do justice, just as we did to the one that was brought by the County Assembly of Meru. It does not matter whether you take 2 or 3 months or whatever time, just bring it. We shall be able to unbundle it, unpack it for you, and see whether it was fit or not fit. That is part of our job, and we are well seized of that particular job. Finally, Mr. Speaker, I would want to say this, and it is for all of us as leaders. Dialogue and speaking at each other or to each other will and shall sort out most of the issues that...
Time is up. Senator Stewart Madzayo.
Asante Bwana Spika. Bwana Spika, kitu cha kwanza nataka kumpatia kongole ndugu yangu Boni Khalwale kwa kuongoza kamati ambayo ilikuwa inachunguza mambo haya. Kazi uliyoifanya ndugu yangu ama mlioifanya nyinyi kama kamati, sisi sote tunawapatia hongera. Cha pili Bwana Spika, nafikiria nataka kudirector ama kuongea na dada yetu Kawira. Kawira, umepewa mamlaka na wananchi wa Meru. Ni lazima uangalie katika mamlaka yako unayoyatumia na utendakazi wako, ni kwamba watu wa Meru ndio wanangoja hiyo kazi yako utakayoifanya ili waifurahie, kwa sababu wewe wamekuchagua kama kiongozi. Mambo ya kujipiga kifua na kusema kwamba wewe ndio kila kitu pale, tuiweke kando. Fanyia kazi watu wa Meru na ushirikiane. Hauwezi kuwa kiongozi kama gavana kama hautashirikiana na ma MCAs wako. Kushirikiana na ma MCAs wako ndio kutaleta maendeleo, na hayo maendeleo ndio yanatakana na watu wa Meru. Kwa hiyo dada yangu, mimi naweza kukuambia kitu kimoja. Weka kiburi, weka kujidai, weka hivyo vitu vyako vyote ambavyo unafanya mpaka ma MCAs hawataki kufanya kazi na wewe kando, alafu utumikie watu wa Meru na kuwasaidia ma MCA pia vile vile kuleta maendeleo katika maeneo yao. Hiyo ni usia wangu kwako, na umeponea chupu chupu, Waswahili husema umeponea chupu chupu, otherwise ungeona barabara ya kwenda nyumbani. Kwa hiyo sisi tu tunasema ya kwamba ufanye kazi na uwatendee kazi watu wa Meru. Asante Bwana Spika.
The Honorable